Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imetenga shilingi bilioni 85.4 kwa ajili ya kuinua shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa Unguja na Pemba. Kati ya hizo, asilimia 40 ya fedha hizo zinatarajiwa kuwasaidia vikundi vya wajasiriamali hususan vijana ili kuondokana na changamoto ya mahitaji ya mitaji katika harakati zao za kila siku. Ali Rashid anakuja na undani na taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Migombani, mkoa mjini Magharibi Unguja. Mheshimiwa Tabia amesema kiasi hicho cha fedha shilingi bilioni 85.4 ambapo asilimia 40 zimetengwa na serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa ajili ya kuwainua na kuwawezesha wajasiriamali hasa vijana ili kuondosha tatizo la ajira nchini.
Serikali imetenga kiasi cha bilioni 85.4 kwa ajili ya shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa upande wa Unguja na Pemba. Kati ya hizo, asilimia 45 zinaenda kwa miradi ya kiuchumi ya vijana, miradi yenyewe ikiwemo masuala ya bodaboda, mafundi gereji, shughuli za uvuvi kwa maana ya ile dhana nzima ya kuunga mkono uchumi wa bluu, wasanii, wachoraji hina na watu wa masaluni ambao juzi walilalamika hawakutajwa, shughuli za kilimo, ufugaji, ushonaji, uhunzi pamoja na shughuli zote za kazi za mikono ambazo vijana hujifanyia kwa ajili ya kujitafutia kipato.
Aidha, Mheshimiwa Tabia amefafanua kuwa changamoto kubwa inayowakabili vijana wanaojihusisha na vikundi mbalimbali ni kukosa mitaji, elimu na kadhalika. Hivyo fedha hizo zinatarajiwa kuwa mwarobaini wa changamoto hizo.
Kikubwa ambacho kimeonekana ni kwamba vijana wengi ambao wamejikusanya kwenye vikundi bado hawajawezeshwa kimitaji, bado hawajawezeshwa kielimu, lakini pia bado hawajawezeshwa kimasoko. Ninachotaka kuwafahamisha wananchi ni kwamba fedha hizi zitakazotoka tutahakikisha sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunakwenda kuwaongezea ujuzi vijana ambao tayari wamekwisha anza shughuli zao za kujitafutia kipato, hususan wajasiriamali. Lakini wapo vijana ambao wanajishughulisha na masuala ya mifugo lakini hawana uwezo mkubwa na hawana mtaji mkubwa wa kutosha ambao utafanya shughuli zile ziweze kuzalisha kwa wingi zaidi.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Tabia amesema wizara inaandaa mfumo wa kuvifuatilia vikundi vya vijana ili kuona azma ya kupatiwa mitaji na elimu inafikiwa kwa usahihi.
Kupitia fedha zile za IMF COVID-19 Recovery, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itatengeneza mfumo mzima wa ufuatiliaji wa vijana ambao tayari wameshaanzisha biashara zile, kuhakikisha kwamba kwanza tunawalink na masoko ya uhakika, lakini la pili kuhakikisha kwamba vijana wanaongezeka wengi katika makundi ili waweze pia kuzalisha kwa wingi. Kama mnavyofahamu, wako vijana, kuna kikundi kina vijana labda 6, 5. Tunataka tutengeneze mfumo kuhakikisha lile kundi linakuwa kubwa zaidi. Lengo ni kuhakikisha vijana wanazalisha vizuri, lakini vijana wanasimamiwa ipasavyo. Pia hapa nitilie mkazo kwamba tutaweka strong evaluation team ambayo itakuwa inapita kuassess maendeleo ya vijana.
Ali Rashid, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.